Mambo vipi mtazamaji wa Kidani, karibu sana katika Kidani. Mimi ni Sauda Hussein na unaangalia kupitia hapa UTV na huu ni mwaka wa 2024. Tunamshukuru Mungu kwa kuingia salama na kwa mara ya kwanza Kidani kimerejea tena. Kwa hiyo mambo mazuri pia yanaanza. Wapo ambao walinimisi sana, walikuwa wakinitumia ujumbe mfupi wa maandishi, unarudi lini? Sasa nimerejea na mambo yanaanza tena kama kawaida. Sisi kama wanawake, hii ndo mahali, hapa ndo mahali pekee tunajiachia katika kuelezea mambo yetu. Kuna wale ambao wanawasaidia wanawake wengine, kuna wale wamefungua biashara, kuna wale wanapitia matatizo. Hapa ndipo ambapo tunazungumza matatizo yetu na kuyatafutia suluhu. Basi kupitia mwaka huu 2024 tunaanza na mwanadada Vivian Siriku ambaye yeye ni mkurugenzi wa Forward Motion. Nakumbuka tulikuwa naye mwaka jana, akaahidi kwamba ana shirika lake ama taasisi yake huko mkoani Rukwa akisaidia wanawake. Mimi nikatamani kuona kile ambacho anawasaidia, yani aende awasaidie, awafundishe, kwa maana anawafundisha cherehani na ujuzi mwingine mbalimbali. Nikatamani kuona matokeo ya kile ambacho yeye anakifanya, na ndicho ambacho tutaangalia mwaka huu kwa 2024. Tutapita kwa wanawake ambao tuliwafanyia Kidani kuona wapi wamekwama, wapi wanaendelea na wapi wanaweza wakatufundisha zaidi. Na kwa moja kwa moja tunaanza naye hii leo atuambie nini hasa kiliendelea baada ya yeye kutoka hapa katika Kidani. Na mambo vipi?
Safi.
Za kwako mkurugenzi?
Salama kabisa.
Tumepoteana.
I know.
Happy New Year.
Pilika pilika, happy new year my dear.
Ehe, vipi huko wasichana wanasemaje?
Ah, wasichana wanaendelea vizuri, namshukuru Mungu. I will say that. Yeah, wanaendelea vizuri. Yeah, good news.
Good news. Nakumbuka wakati tunaongea mara ya kwanza uliniambia kuna mafunzo mbalimbali yanaendelea ikiwemo fundi cherehani na mambo mengine. Walifanikiwa kumaliza?
Yeah, tunamshukuru Mungu, baada ya miezi 6 tumeweza kufanikiwa, wamefanikiwa, kuna baadhi, sio wote, wameweza kufanikiwa kumaliza mafunzo ya cherehani. Yeah, hiyo ndo mafunzo ambayo tumeweza hadi mpaka tumeweza kufanya mahafali na wakapata vyeti na zawadi za cherehani za kuanzia. Kwa hiyo kwa kweli so far so good.
Wasichana wangapi wamemaliza?
Wameweza kufanikiwa kumaliza wanafunzi 45.
Na ambao hawajamaliza ni wangapi?
Wako hawajamaliza kwa sababu wengine waliacha. Waliacha. Kulitokea, unajua kila kitu lazima kinakuwa na changamoto. Wapo waliokatishwa tamaa, unajua safari ya shule, alafu ukiwa kwenye mazingira kama ya wao, umeona changamoto ni nyingi. Kuna wengine sio kwamba waliacha kwa sababu walipenda, ila mazingira, anakosa mtu wa kumwachia mtoto, unajua anaona kwamba aje kujifunza, lakini huko akirudi hajui atakula nini. Kwa hiyo inabidi aende akafanye vibarua, hawezi kuacha kwenda kufanya kibarua akapata kichochote. Kwa hiyo mazingira bado sio rafiki kwa wote, lakini walojitahidi na waliopata sapoti ya wazazi wako wameweza kufanikiwa, ndio hao 45.
Katika kipindi hiki ambacho tunamsisitiza mtoto wa kike kurudi shule, hasa ambaye alikatisha kwa sababu mbalimbali, whether ni ujauzito ama ni familia ilishindwa kumlipia ama vitu mbalimbali ambavyo vinamsababisha msichana kuacha shule. Tuna serikali inapambana kuhakikisha kwamba msichana anarudi shule, lakini pia taasisi nyingi sana zinafanya hivyo. Unafikiri ni wapi wanakwama?
Sauda, kwa muda ambao nimeanza kudili na hao mabinti, naweza nikasema kwamba mazingira kwanza, hata yale mazingira aliyopelekea yeye kupata huo ujauzito, unaona, kwa wale ambao naendelea nao mimi, yani ni changamoto za nyumbani, alafu mazingira ya shida. Sasa atarudi shuleni, atamwachia nani yule mtoto? Kama nilivyokuambia kwamba inabidi afanye kitu ili aweze kupata chakula, ili aweze kupata mahitaji ya kwake yeye na mtoto. Sasa akienda shuleni, saa ngapi ataenda kufanya kibarua, Sauda? Saa ngapi atapata hata sukari ya kumpa mwanaye uji na yeye mwenyewe aweze kujikimu? Kwa hiyo wanaofanikiwa ni wale ambao wanapata sapoti ya nyumbani, ambaye anaweza akamsapoti kwamba nitalea mtoto basi wewe rudi. Au wapo wanapata. Kuna wale wanakaa na bibi. Bibi huwezi kusema utamwachia mtoto wewe urudi shuleni, kwa sababu bibi anataka na wewe mwenyewe umsaidie, tayari ushamuongezea mzigo mwingine. Kwa hiyo ni mazingira, sijui ni namna gani serikali iweze kuangalia hilo swala, lakini mazingira bado ni magumu na uhakika bado wengi wanatamani sana kurudi shuleni, lakini atafanyaje? Mazingira kama hayo tu machache nilokuelezea. Yeah? Kwa hiyo
Katika kulingana na wale ambao wewe unafanya nao mafunzo mbalimbali ambao unawafundisha, waliofanikiwa wamekuambia ni kwa namna gani walifanikiwa, mbali na Na mtu wa kumwachia mtoto.
Wako waliokuwa wanakuja na watoto. Yani ni kuna, unajua sisi hatuwafundishi tu cherehani, ila kwa sababu tuna nani yetu sisi imesajiliwa katika kufundisha elimu ya afya ya uzazi, hedhi salama na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo unamfundisha kujitambua, unamfundisha umuhimu wa yeye kuwa na cha kwake, umuhimu wa kuwa na ujuzi wake, kwamba unajua hata nikija nikikupa hela leo, at some point itaisha. Unaweza ukaingiza kwenye biashara, sio kila anayeanza biashara ina pick up hapo, si ndio? Inaweza ikafail, then ile hela haipo tena. Kwa hiyo tunajaribu kuelezea kwamba tunakupa ujuzi. You understand? Nakupa ujuzi nikiamini ya kwamba huo ujuzi hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Umenielewa? Ukijua kushona unaweza ukajiajiri, ukijua kushona unaweza ukatafuta sehemu ukaajiriwa ukajiingizia kidogo unachoweza kupata. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapambana kwa kweli, wengine wanakuja na watoto wao pale, anashinda naye. Yaani kwa kweli mazingira ni magumu, lakini mpaka kuna wale ambao anaona kabisa unamuelewesha, unamfundisha, amekuelewa. Kwa hiyo anajituma kwa sababu anajua ni hapa ndo pa kutokea. Umeona eh? Kuna yule mwingine hakuelewi bado. Sio kwamba wote waliacha, kwa sababu watu wengine wanaona kama kuna mwingine anaona huyu anakuja kutuna, yani haoni kama ile ni kwa faida yake, anahisi kama labda wewe una kitu unapata kupitia hii kitu. Umenielewa?
Na mara nyingi kwa utafiti mdogo niliofanya, mara nyingi taasisi zikianzishwa, wale wanaokuwa kwenye lile eneo mara nyingi huwa wanategemea fedha zaidi, kwa maana ya mitaji, ili wenyewe wakafanye kile ambacho wao wanatamani kufanya. Kwako mapokeo yalikuwaje wakati kwa mara ya kwanza umeenda kule
Kuwapata kwanza, yani ile kusema kwamba wakusanywe na uongee nao na ueleweshe na waweze kujua kwamba wao ni victims. Victims wasema ni waathirika na ni watu ambao wanahitaji msaada. Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mungu kwa kweli amenipa yule mlezi wao, yule dada anajua namna ya kuongea nao, kwa sababu ni ngumu mimi kutoka mjini niende kule nikamconvince, kumuelewesha kwamba najua matatizo yake wakati hanioni hapo kila siku wala sijui maisha yake, umeona. Lakini ilikuwa rahisi kwa sababu yule dada yuko nao pale na anajua nani hayo ma challenge hayo changamoto walizopitia na nini, kwa anajua jinsi ya kuongea nao. Kwa hiyo yes, na unaposema hivyo ni kweli, kwa sababu ilifikia kwamba watoto wanakuja kwa sababu waliahidiwa watapata cherehani. Umeona eh? Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa hela sana, kwa sababu walijua kuna cherehani mwisho wa yote. Kwa kuna hata wengine walikuwa wanaona tumeshamaliza miezi 6 tunapewa lini cherehani? Yaani yeye focus yake ni kuja pale kupata cherehani. Mpaka imefikia hatua ndio maana wengine tumewafanyia mitihani, hawezi hata kupinda kanga, lakini alikuwa ana attend darasani kila siku. Kama mimi na attend, mwisho nipate nini?
cherehani?
Cherehani.
Aha. Kwa hiyo wakati wa kufanya graduation, wakati wa kufanya mahafali, ni kwamba lazima wapitie, wakague, muone kama wamefaulu. Okay, na wengine unakuta ambao hawajafaulu.
Tulifanya mtihani, waliletwa mwalimu, wakapewa vitambaa, haya unakata vipi, unashona vipi. Kwa hiyo ndio hao wakapita wa 45 tu.
40, kwa hao 45 wote mmewapa cherehani ama mmewapa kwa mafungu mafungu?
Yes. Wako 10 bora ambao walikuwa ni watoto wana nidhamu, hawajawahi kukosa mafundisho, walikuwa wakiwahimiza wenzao au walipata moja moja kila mtu ya kwao. Hawa wengine tukaweka kwa makundi kwamba kikundi hili na hili mtapata cherehani hapa ya kuanzia, mnafanya kazi kwa pamoja. Yeah. Na itakuwa rahisi kwa sisi baadaye kuwa monitor, kuangalia ni jinsi gani hata tukawawezesha zaidi.
Na nilichotaka kuuliza, baada ya kuwapa hivyo cherehani na katika hayo makundi ama mmoja mmoja, kuna zoezi pia la kuendelea kuwafuatilia nini ambacho kinazalisha? Maana mtu anaweza kumpa cherehani, maisha yake magumu, akaanza kuuza, mimi nataka hela ya haraka.
Naenda kuuza. Namshukuru Mungu kwenye mahafali tulipata mgeni rasmi, alikuwa wewe ni mkuu wa mkoa, lakini akamtuma mwakilishi wake yule, alikuwa awe mkuu wa wilaya, lakini akamtuma mwakilishi wake ambayo ni Das. Ni mtu yani kwa kweli alikuwa the right person kuja pale. Na watoto kitu walichoomba, waliomba wapewe eneo la kufanyia kazi. Hapo hapo aliallocate ofisi ya kijiji fulani ambayo alikuwa anajua kabisa iko haitumiki. Kwa watoto walipewa kile chumba pale. Kwa hiyo wale ambao wanatokea, kwa sababu wale watoto wanatokea vijiji tofauti tofauti ujue. Ehe, kwa wale wanaotokea pale Mpui tayari tu wana sehemu yao ya kufanyia kazi. Lakini wale wa vijiji vingine ndo sasa hivi sasa yule mlezi pamoja na wenzie wanazunguka kwenda kuongea na uongozi wa kijiji kuwatafutia eneo, kuhakikisha kwamba wanapata sehemu.
Kama uongozi wa kijiji ukikubali kutupatia tutashukuru, lakini ikishindikana itabidi sasa unawapangia kisehemu cha kuanzia, utawalipia miezi 3, baada ya hapo basi wajiendeleze wenyewe.
Waendelee kujilipia wenyewe.
Yeah.
Okay. Mara nyingi kunatokeaga tatizo ambapo binti anaweza akapatiwa fursa kama hiyo, labda tuchukulie wale ambao tayari wana watoto. Wakati zoezi likiendelea, anapata ujauzito na kupata mtoto mwingine tena. Kwako imekuwaje? Kupata wametokea?
Wametokea, wametokea, yeah, wametokea.
Oh.
Na mwingine hata alikuwa amekuja pale, lakini kumbe tayari alikuwa ni mjamzito tena. Yeah, na hajaweza kunani.
Hajaweza kumaliza.
Hata wakati wa mahafali na alifanyiwa mtihani, amefaulu vizuri, lakini wakati wa mahafali hakuweza kuja kwa sababu
Tayari mimba ni kubwa. Oh. Mimi huwa natamani kujua wakiwa wanaongea, yani mkizungumza nao, nini huwa wanatamani, nini huwa wanafikiria?
Unajua Sauda, nilikwambia mwanzo, wale watoto huo uelewa wa kusema kwamba awe na ndoto za mbeleni kwamba mimi ninastahili kuwa na mtu fulani, ninaweza nikawa zaidi ya hapa nilipo. Wachache upeo huo hawana. Umeona? Wachache upeo huo hawana. Yaani akimaliza darasa, kufanikiwa kumaliza darasa la saba is the highest, na akifanikiwa kwenda form 4 tena hapo ndo nani kubwa. Kwa hiyo hawana ile hamasa ya kusema mimi nataka, yani I can do better, bado haipo. Lakini walionayo ndio hivyo, kama hawana ile chance, yani hawajui waanzie wapi, kwa sababu amezaliwa pale, amekulia pale, umenielewa, hajatoka nje, umeona eh? Kwa hajui aanzie wapi. Kwa hiyo nadhani, lakini teknolojia inakuwa, wanaona kwenye simu, sema sasa ndo apate upeo wa kuona na kuwa motivated, kuwa kushawishika na vitu ambavyo ni positive. Yeah. Lakini unaongea nao na kwa wale 45 wale sasa hivi ukikaa ukiongea nao unaona kabisa yani ni mtu ana hamasa, ana hasira, anatamani, anajua sasa kwamba kumbe ninastahili kuwa mtu mwingine, kumbe nina uwezo wa kuwa mtu mwingine kabisa tofauti. Hata kama nina mtoto bado naweza kufanya kitu kwa ajili yangu na mtoto. Yani sasa hivi unajua zamani ulikuwa mara ya kwanza ukiongea nao ni kama wengine wanakuwa ile kama anamchukia mtoto, anaona wewe ndo sababu kutokana na ule wanavyomnyanyapaa nyumbani, majina wanayowapa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tumeibadilisha ile na kuwafanya wanaona kama yule mtoto sasa ndo baraka na changamoto ya yeye kufanya mazuri na kupambana na maisha zaidi. Yeah.
Na mtazamaji wa Kidani, umemsikia hapa mkurugenzi wa Forward Motion. Kwa sasa tuwasikilize mabinti wenyewe ambao walifaulu, namna ambavyo walipokea vile vyerehani, furaha ya wao kumaliza ilikuwaje na mipango yao ya huko mbeleni.
Najisikia vizuri kuhitimisha mafunzo ya Forward Motion kwa sababu kuna vitu nimejifunza, nimeelewa, kwa vitanisaidia katika maisha yangu. Mafunzo hayo tulianza watu tukiwa 130, baadaye tumehitimisha tukiwa watu 45.
Kwa upande wangu binafsi, kwa nilivyohitimu mafunzo ya cherehani, ninajisikia amani, najisikia furaha. Vile vile ninaweza kujisimamia mwenyewe. Pia nimejitambua nifanye jambo gani kwa wakati fulani na kwa muda sahihi.
Kwa kuhitimu huu mradi najisikia vizuri, ninaweza kujisimamia na kuwasimamia wengine pia. Kwa tulioanza nao pamoja, wao wakakata tamaa, mimi nawashauri wanaweza wakarudi tukaendelea na mradi wa Forward Motion, maana umetupatia manufaa mazuri. Saizi tunaweza kujisimamia maisha yetu, na mpaka saizi mimi nilipo hapa naweza kujisimamia na kuwaendeleza wengine.
Najisikia furaha, amani. Kwanza namshukuru Mungu nimehitimu mafunzo haya. Nawashukuru pia mkurugenzi na taasisi yake kwa ujumla. Kwa kweli wametuwezesha, wametutoa hatua ya kwanza, wametuweka hatua ya pili. Tulikuwa tujiwezi, kwa sasa tunajiweza.
Saizi ninaweza kujishonea nguo. Tumefundishwa pia kuoka mikate, saizi naweza kuoka mikate. Pia tumefundishwa mitindo mbalimbali ya ushonaji, saizi naweza kushona mitindo mbalimbali ya nguo.
Hao ni baadhi ya wasichana ambao wamefanikiwa kumaliza masomo yao ya ufundi cherehani katika taasisi hiyo ya Forward Motion, na tunawaombea kila la heri huko wanakoenda, na wale pia wengine wajifunze kupitia hao. Tunarudi kwako. Katika hili ambalo tumeliona umelifanya ni jambo zuri kabisa, na umesema kule kuna vijiji vingi na shida nafikiri ni nyingi. Umejipangaje kutanua wigo wako katika kuhakikisha wasichana wengine pia wanapata kile ambacho kinafanyika na Forward Motion?
Sauda, mimi naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu kazi ninayofanya inaonekana. Ile siku ya mahafali tumefanya mahafali na tukafanya uzinduzi wa mradi mwingine wa bakery. Yes. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi nitamfundisha, umenielewa, nitamuelewesha aweze kujitambua na nini kuvua samaki na nini wenyewe.
Utamfundisha kuvua samaki.
Lakini mimi bado nia yangu ni ile kumpatia kitu ambacho kitamnyanyua kiuchumi. Kwa sababu mwisho wa yote haya matatizo yote haya, kama mtu hajanyenyuka kiuchumi, kama hayuko stable, hana kitu chake, watarudi tu kwenye ile tatizo. Anaelewa ndio anafanya nini, lakini maskini utamrudisha. Kwa hiyo tukiwapa leo, tunawapa na wameweza kujua nani cherehani, wanaweza kushona, wanaweza kufanya nini. Tumefungua bakery ambapo watajifunza kuoka mikate, kutengeneza keki, and then at the same time yani mikate ile ikishapikwa, wale watoto sasa first of all wanakuwa wanapata ajira pale bakery pamoja na kujifunza, kwa sababu hawatakuwa wanatengeneza tu bure, watalipwa. Alafu kuna wengine ambao watakuwa kwa wanapewa sasa ile mikate kwa on credit, kukopeshwa kwamba nendeni mkauze, faida mnachukua na nini mnarudisha kiwandani ili kuweza kusustain kiwanda kiweze kuendelea. Na imekuwa ni vizuri kwa sababu imekuwa sio fursa kwa wale mabinti tu, imekuwa fursa pia hata kwa wanakijiji wengine pale. Kule Rukwa kuna watu wanalima ngano, tutakuwa tunachukua ngano kule kule tuna process tunatengenezea pale pale. Kwa hiyo ni ajira na ni opportunity pia hata kwa wakulima walioko kule.
Kwa mradi huu ambao umefungua, ni wanachukuliwa wasichana waliokuwa kule shuleni kwenye kushona cherehani ama kuna wengine tofauti, ama ni kwamba mnawauliza unataka kwenda wapi, kwenye cherehani au kwenye mkate?
Kuna wale ambao yani wao wanajitambulisha kama ni mabinti wa Forward Motion. Wamegraduate ndio, lakini wao wataendelea kuwa na Forward Motion kama nilivyokuambia. Kwa wao tuko nao tu, wao wanasema wataendelea kufanya kazi na Forward Motion, hata baadaye watumike kama mabalozi waweze kuhadisia wenzao kama kutatokea kuna ugumu. Umeona eh? Kwa wale mabinti wako. Na pia nilitoa wito ule siku ya graduation kwa wale ambao waliacha kutokana na sababu tofauti tofauti, kama wanaona wana uwezo wa kurudi, basi warudi, tuangalie tunasaidiana vipi. Yeah, na kwa sababu mwezi wa tatu tunaenda kufungua tena darasa la cherehani. Hilo darasa tutabidi tuchukue wale ambao walikuwa hawakufaulu waweze kuanza tena kujifunza, na kama kutatokea wengine wanataka kuna nini kuingia, tunawakaribisha. Yule kwa sababu alifeli haimaanishi tumeachana naye, tutamfundisha tena mpaka tuhakikishe anaweza. Na kama ataona kabisa cherehani ni ngumu, basi aingie huku kwenye bakery. At least ana option sasa hivi.
Nataka kujua ni namna gani una kwa maana hiyo vitu kwa mfano cherehani na ufunguaji wa bakery vote vinahitaji mtaji na lazima uzunguke, hiyo pesa izunguke ili hao wengine wanaoendelea kuingia na wenyewe yani uwe na kitu ambacho ni endelevu. Nataka kujua ni namna gani unafanya mzunguko wa pesa kuhakikisha kwamba hivyo vitu vyote vinabaki imara.
Mimi nitakwambia ukweli, mimi nilipoanza huu mradi nilianza mimi kama mimi, vitu vingi nilikuwa natoa mfukoni kwangu. Umeona, sehemu yote ni lazima uanze wewe kama wewe ili kuweza kitu kiende. Lakini namshukuru Mungu nina group moja la wakina mama ambao wako hawa wake wa mabalozi na some expatriates ni rafiki zangu wameniingiza kwenye hiyo group. Hao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kuonesha nia ya kunisaidia. Mwaka jana mwezi wa tatu tulifanya ile wakati wa kusherehekea na wanawake, siku ya wanawake duniani, sisi tulifanya event ambayo tulifanya kama fundraising, tukakusanya kiasi cha pesa, zikanunuliwa cherehani zikapelekwa. Tumefanya tena fashion show, yani nakuwa nafanya event,
Aha, ambazo unafanya fundraising.
nafanya fundraising kiasi, zinapelekwa zinaenda, na ndio maana safari nikaona lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaendeleza, kwa sababu sio kila mara utawaita watu ukawachangisha, watakuchoka.
Kwa hiyo ndio maana tukaona tulete mradi kama wa bakery kwamba utakuwa unaendelea na pesa zitakuwa zinatumika kuendeleza ule mradi mwingine. Yeah.
Okay. Mtu anaweza kaona kama ni kitu kirahisi hivyo unavyofanya. Hebu niambie changamoto ambazo watu wenye taasisi za kusaidia jamii wanazokutana nazo.
Yaani kwa uzoefu wangu naomba niongelee mimi. Yaani changamoto ya kwanza ni yule muhitaji mwenyewe anakuwa ni changamoto kwako, yaani mpaka akuelewe inakuwa ni ngumu. Alafu mazingira pia ya watu wanaokuzunguka. Mimi kama mimi nimekutana na changamoto za kutosha tu kwa muda wa miezi hii 6 sijui 8 ambao nimeenda pale Mpui. Nimekutana na watu ambao sijui waliona vipi mradi wangu, wakataka kutaka kuharibu mradi na kufunga mradi wangu, mpaka wakafikia hatua viongozi wa kijiji wamekaa kikao na kusema mradi wangu hauko legit, kampuni yangu sijui haijasajiliwa, maneno mengi mengi tu negative kuhusu nani. Lakini namshukuru Mungu, hii issue ilifika hatua mpaka imeenda kusolviwa kwa mkuu wa wilaya. And yeah, nilituma documents zangu zote na nilituma wawakilishi wangu, ikaonekana iko sawa. Na hata tulivyoenda kwenye hii mahafali nilikaa na uongozi wa kijiji, tumeelewana, ikagundulika tu ni mtu mmoja ndo alienda kuanza kuwa feed hayo mataarifa ambayo kwa kweli sijui yametokana na nini wala ametoa wapi, na kwa sababu hakuna loloongea lilokuwa na ukweli, na mbaya zaidi mtu anakuwa ni ndugu yako. Mimi pale Mpui ni kijiji ambacho ametoka mama yangu, umeona? So na mimi sababu ya kwenda kule, charity begins at home, umeona eh?
Na ndio sababu ya wewe kwenda kuanzisha pale mradi. Oh.
So unaenda pale kusaidia ili hata kuonyesha wale ndugu zako kwamba unajua, so kila mtu anatoka anafanikiwa anakumbuka nyumbani. Mimi na kampuni yangu imesajiliwa kufanya kazi Tanzania nzima, ningechagua sehemu yoyote ile, lakini
Hata Dar es Salaam bado watu tunahitaji hizo bakery na cherehani.
umeona uhitaji upo, hata da upo, lakini nikasema roho yangu haito, yani haito nani, wanasema charity begins at home, nikaona acha nirudishe nyumbani. Nimerudisha nyumbani, lakini kikwazo kikubwa anakuja anatoka mtu ambaye ni ndugu yako kabisa, ni ndugu yake mama yake, anajaribu kutengeneza figisu ufunge mradi kwa sababu ambazo anajua yeye mwenyewe mpaka leo sijui.
Kuna kipindi Azam tulikuwa tunajadili siku ya kipindi cha Hello Weekend, tukawa tunajadili mada kwamba kwa nini baadhi ya watu hawapendi kufanya kazi na ndugu, au kwa nini baadhi ya watu wanafanya kazi na ndugu. Kwa mfano, wakatolea mifano bara la Asia, watu ni rahisi kufanya kazi kwa ndugu na wakasaidiana na wakanyanyuka, lakini unapokuja huku kwetu mambo yanakuwa ni mengi. Wewe unasema, baada ya kuniambia hicho kitu nimekumbuka hayo.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, wanaonisaidia mimi nitasema ndio na nitasema sio, kwa sababu anayesimamia ni overall operations za huo mradi wangu kwa kule. Sasa mimi siwezi kuwa nafanya kila kitu kule. Ni mdogo wangu, ni ndugu, and he's doing really good. Umeona? Yaani ni mtu ambaye strict. Hata watoto wenyewe ukikaa ukiwazungumzia, yani wana amani na wana furaha kuongozwa na yule. Umeona? Lakini tena unarudi kuna ndugu ambaye nimefanya naye tena imekuja kuwa issue, na ndo sababu ya hizo challenges zote hizo. Alafu unakuja unaangalia tena, haya, huyu ndugu ambaye ameenda kufanya hizo fitna zote, kama hapo sikumuingiza kwenye mradi, ningemuingiza kwenye mradi angefanya nini? Mimi namtanguliza Mungu kwenye kila kitu.
Turudi idadi ya wasichana saizi na sasa umefungua mradi wa bakery na hiyo idadi imekuwa ya wasichana wangapi?
Kwa sasa kwa sababu mwezi wa 3 ndo tutarudi kuwachukua wale ambao hawakufaulu. Kwa sasa bado tunao wale 45.
Okay.
Wale ambao hawakufaulu wanafika kama 40. Umeona eh? Kwa hiyo wako pembeni kwanza wakisubiria darasa la nini la cherehani ambalo tutataka kwenda kulianza mwezi wa 3.
Ambalo linafunguliwa mwezi.
Yeah.
Okay. Na kwenye bakery?
Kwenye bakery wako wale 45.
Aha, wale wametoka huku wamehamia huku.
Ehe.
Kwa hiyo huku pamefungwa kwenye cherehani.
Kwenye cherehani wanafanya hivi, ndio nilikuwa nataka nikuelekeze. Kunaona wale tulioweka wa makundi wale wanapokezana, labda wawili watabaki kwenye cherehani, wawili wanakuja binani ku attend bakery kujifunza mafunzo mengine, kwa sababu ni ujuzi mwingine.
Wana rotate.
Wana rotate.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na bakery na yenyewe ina muda wa kufaulu ama yenyewe?
Kuna lazima unajua nitataka kuja kuangalia uelewa wao kutengeneza mikate, kutakuja kuwa kuna mashindano kutengeneza keki na vitu kama hivyo. Yes, lazima ifike hatua tuwapime na tuone kweli tumewafikisha sehemu ambayo hatutaki wafanye tu, na kama baada ya hapo tunaangalia namna.
Na nataka kujua wakati ukipitia hayo matatizo mbalimbali, ups and downs, watoto walikuwa wanayaona hayo, mabinti waliyaona hayo?
Hata kuna wengine waliacha kwa sababu walikuwa upande wa yule kule, waliamini yale waliokuwa wakiambiwa.
Kwa watoto pia walikuwa ni miongoni, wakati huku tembo wanapigana nyasi na zenyewe zikaumia.
Yes. Watoto hata ukiangalia kwenye mahafali wamezungumza challenges walizokuwa wanapata, kwa sababu baadaye iligeuka wakawa kama wanaonekana wanapewa majina, wanasema Wafipa yule mtu ambaye hajaolewa, binti ambaye hajaolewa wanamuita Msimbe.
Sehemu nyingi wanawaita hivyo.
Ni sehemu nyingi basi wamesema tulikuwa tunaitwa Wasimbe sugu.
Naam, baada ya kumsikia mkurugenzi, sasa tunaenda moja kwa moja kuwasikiliza mabinti ambao nao watatuelezea hapa changamoto ambazo wamezipitia.
Zipo changamoto nyingi ambazo tumezipitia kabla hatujaingia Forward Motion. Changamoto ya kwanza, tumeitwa, jamii imetucheka sana, tumefanyiwa vitendo vya kikatili, tumeitwa majina machafu. Baadhi ya majina tuliyoitwa ni kuambiwa kaya masikini, wasimbe sugu.
Naam, hizo ni baadhi ya kauli ambazo sisi kama jamii tunawaambia mabinti zetu ambao wako katika hatua ama wako katika muda ambao wanatafuta wapi pa kunyanyukia kulingana na yale ambayo waliyapitia katika maisha yao. Mkurugenzi, wewe binafsi ukimsikia binti akiongea kama hivi na hayo maneno ambayo sisi kama jamii tunawarudishia wao kulingana na kile ambacho wamekipitia, unatuonaje, unatuchukuliaje, Unajisikiaje?
Mimi hapo nasema kama mama, umeona, of course inaumiza, na kwangu mimi ni motisha zaidi kuendelea kwamba there's a lot to be done. Kuna mengi yanahitajika kufanyika kubadilisha hii jamii, na inanipa motisha kusema kwamba nahitaji kuwasaidia hao mabinti mpaka yaani watakapokuja kusimama wakishakuwa wanajiweza, labda jamii itajifunza kwa kuwaona. Inabidi jamii sometimes ifundishwe kwa vitendo, kwa sababu hata tukienda kuongea nao, hata useme ushike mic unatembea si hivi na hivi, hapana. Lakini kama waliwaita Wasimbe sugu, alafu baadaye wakawaona ni watu ambao wanajamii na wanaweza kuja kusaidia jamii yenyewe, maybe hiyo inaweza ikasaidia. Kwa kwangu mimi ni changamoto na ni motisha ya kuendelea kuwapambania zaidi, na siwezi kuwafuata jamii mmoja baada ya mwingine kumwambia kwa nini unamuita hivyo, usimuite hivyo, usifanye nini. Nitawafundisha kwa vitendo, kwa kuwafanya hao mabinti wawe bora.
Zamani unanikumbusha wakati nikikua, kulikuwa kuna zile tabia unakuta mama labda wa binti fulani anamsema binti mwingine vibaya. Alafu baada ya muda hivi unakuta binti yake na amefanya kile alichokifanya binti mwingine. Unazungumziaje mazingira kama haya?
Unajua, yani kuna tabia fulani haziepukiki. Ingekuwa kama sisi wa mama wa Kiafrika tuna wanazungu wanasema practice what you preach. Yani unachokihutubia basi na wewe ukifanye. Singe, kwa sababu sisi ndo tuna ile kauli kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako, mtu sijui nini na nini, lakini matendo yetu ni tofauti.
Ni tofauti.
Wa mwenzio shetani, wa kwako malaika. Kwa hiyo sijui, ndo kama narudi tena hapo, inabidi ufundishwe kwa vitendo, sababu kama mama ambaye yuko namna hiyo na mbadilishaje.
Okay. Hamna namna unaweza kumbadilisha.
Niko kwenye media sasa hivi, nitamuhusia tu kwamba wewe kama ni mama, basi ule usemi wa kwamba mtoto wa mwenzio ni wako utumike, na usimnyoshee kidole. Hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu, unajua, na hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu, na sio wote kama hawa mabinti, sio wote kwamba eti alikuwa na boyfriend halafu akapata mimba. Kuna wengine mazingira yaliwafanya wawe hivyo. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kumnyoshea kidole, usiwe mwepesi wa kumuita majina. Umeona? Alafu mbaya zaidi wengi wanaowaita wale majina mpaka sijui Asimbe Sugu na nini ni hao hao wanaume, hao hao ambao wanawapa mimba watoto na kuanza kwa baadaye wanakataa na wanacheka. Yaani kule unamuuliza okay, nani alikupa mimba, anakutajia jina.
Ilikuwaje? Ah, nilimwambia mama, baba, wakamfuata akakataa. Alipokataa basi. Alafu baadaye tena wewe unakuwa group na wengine, binti anapita sokoni unamuita msimbe sugu. Maybe sana sana tuongee na wanaume.
Waone wapi wanakosea,
Yule mwanamke ni dada yako, anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa mdogo wako, ni mke. Unaweza kukuta baadaye anakuja anamuoa huyo, umenielewa?
au mtoto wako atakuja.
Au mtoto wako atakuja kuona na yule mtoto ambaye mama yake ulikuwa unamtukana sokoni. Hebu ifike hatua tuwe tuna ule ubinadamu. Maana huo ni ubinadamu. Sihitaji kumfundisha mwanadamu kuwa mtu. Umenielewa? Lakini kwa sababu wameamua kutokuwa watu, basi acha tuwaambie tuwe na utu at least. Tusiwe wepesi wa kujudge. Kwa sababu unapofanya hivi kuna hivi inakurudia. Na kama kweli wewe ni binadamu kwa duniani, sidhani kama umekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake.
Ana mapungufu yake. Nataka kujua kwa sababu kuna baadhi ya wasichana wanawaambia kwamba fulani na fulani ndio amenipa ujauzito. Nyinyi binafsi mnatafuta namna ya kukaa na wale vijana na kuongea nao, sio kwa maana ya kuwashtaki, ila kwa maana ya kutengeneza amani na uwajibikaji kati ya yule binti na yule msichana, angalau kusaidia katika malezi.
Binafsi, unajua mimi taasisi yangu sio kubwa, bado nakuwa. Na inabidi ukae kwenye mstari kwanza. Ningependa sana kukaa na vijana nikawasikiliza kwa nini wanakuwa hivyo. Kuna uhakika na wenyewe wana challenges, wana vitu ambavyo wanapitia. Na moja kubwa ambao wanakataa ni anaona kabisa siwezi, anakwepa majukumu. Umeona? Kwa wale ambao walikuwa ni girlfriend and boyfriend. Kwake yeye ilikuwa ni starehe, lakini sasa matokeo yake hayuko tayari kuyabeba na anaona kama ni majukumu. Lakini kuanza tena kumcheka, hapo ndo kosa wanalolifanya. Sasa ukishaanza kudili kwamba nimejaribu, kuna mmoja ilitokea kwamba na aliyemtaja ni mtu ambaye anafahamika na mimi somehow pale kijijini tuna relate, ehe, ko nilimpigia na nini, na alitajwa kwenye ile interview yenu kule.
Mnafahamiana?
Kwa kweli ilileta changamoto kubwa sana. Yeah. Wako baadhi ya ndugu walitembea barabarani wakitukana baada ya ile interview, maneno yalikuwa ni mengi, lakini to my surprise nilivyomuapproach yeye yule kaka alikubali na alisema yuko tayari kufanya majukumu yake na kwamba amekuwa akifanya, lakini sio kwa nani hivyo. Lakini kwa baada ya kuongea na mimi akasema wala mimi nitakuwa natuma upkeep na huyo mtoto kweli ni wa kwangu.
Najua ninachofikiria ni kwamba huenda sisi kama jamii ama taasisi mbalimbali ambazo zinafanya hizo harakati za kumkomboa mtoto wa kike hasa aliyopata ujauzito, labda hatujajua namna nzuri ya kuongea pia na vijana ambao wao waliwajibika katika kufanya lile tendo na kumletea hizo heka heka huyo mtoto wa kike. Labda tungezungumza nao pia, wangekuwa sehemu ya safari ya yule mtoto. Sometimes pesa inaweza ikawa sio kitu kikubwa sana, lakini uwepo wa baba na mtoto na mama katika ina impact kubwa sana. Unafikiri kuna haja ya wewe kuweka hicho ki element huko mbeleni?
Ni lazima. Hii ni kitu ambacho nilikuwa na discuss na mentor wangu anaitwa Dr. Katanta. Yeye ameanza kabisa kudedicate kuongea na watoto wa kiume kwa sababu najua challenges watoto wa kiume sasa hivi nao wana face ni nyingi sana. Na of course nitataka mbeleni kujaribu kukaa na watoto wa kiume, na nina uhakika baada ya kuona hichi kinachoendelea na tulikofikia itakuwa rahisi mimi nikisema sasa nahitaji kuongea na watoto wa kiume kwa sababu tayari uaminifu upo na wanaona wenzao wamesaidika, so wana uwezo wa kukaa chini na kunisikiliza. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa naona kwamba hebu ngoja kwanza nifanye hiki ninachokifanya, baadaye inaweza ukawashawishi hata wanaume ninaposema niongee nao, nikae niwasikilize na wao na niangalie kama kuna namna tunaweza tukasaidizana wao na wenza wao.
Okay, hawajakufuata kukuomba na wenyewe waingie kwenye mafunzo ya cherehani ama hiyo mikate nini? Hawajakufuata. Okay. Watu wa Mbui wagumu.
Wagumu. Hajatokea.
Hajatokea. Okay. Ni shughuli gani hasa zinafanywa na vijana kule na mabinti?
Kilimo.
Kilimo.
Kilimo. Yaani kama wakati huu ndo wakati wa kuandaa mashamba, kwa hiyo kama hana shamba lake natumika kibarua kwenda kufanya kwenye shamba la mwingine. Sana sana ni kilimo.
Kuna namna mtu amefikiria labda kuwekeza katika kilimo kwamba wale waingie kwenye vilimo ambavyo ni vyepesi, sio kilimo kigumu sana, labda mboga mboga, sijui kind of vile ambavyo vinakuwa kwa muda mfupi.
Unajua kule Sumbawanga ni mkoa mmoja, Rukwa inalisha Tanzania, ardhi ina rutuba.
Na mimi ninapofanya kitu nafanya research, niangalie kile kitu kweli kitakuwa kina faida kwa wale. Nikisema nipande mboga mboga, kule mboga zinajiotea.
Zinajiotea zenyewe.
Watamuuzia nani? Au watapanda tu wenyewe kwa ajili ya chakula chao? Zipo.
Kwa ajili ya usafirishaji kwenda nje, wanasafirisha.
Umenielewa? Sijapata hilo soko bado. Sijapata hilo soko, nisidanganye.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya kuna kilimo fulani tunataka kujaribu. Tunataka kujaribu na tuko kwenye maongezi na viongozi wa kijiji taratibu. Nadhani itakuwa ni mapema sana kukinani.
Natamani nione ile keki ya kwanza ambayo itatengenezwa na mtu ametoka shambani, mbaba wa Mpui huko anasubiria kula keki na maandazi.
Mimi mwenyewe I'm looking forward. Yani kwanza ni ile nione mtoto wangu ametengeneza keki ameiweka hapo.
Okay.
Au nitapiga picha nyingi sana Sauda.
Okay. Nitafurahi.
Nitakutag.
Sawa. Ulisema kwamba kuna safari uliwasafirisha wengine kuja huku kwa ajili ya kwenye fashion show ambao wenyewe walishona zile nguo wenyewe alafu wakaja nazo kwa, ama wewe uliwaleta kwa ajili ya kuvalishwa na wengine?
Ilifanyika fashion show ya batiki. Kwa hiyo designers wa hapa walinunua vile kama kuchangia, wakaonyesha, wakafanya mavazi yao tu. Kwa wale watoto walikuja kuwakilisha na kutoa asante. Walikuwa ni wawili tu ya
Kwa hiyo batiki zilitolewa hapa zikapelekwa Mpui ama zilitoka Mpui?
zilitoka Mpui.
Aha, watoto ndo walizalisha.
Kama project.
Watoto ndo walizalisha zile batiki. Aha.
Kwa hiyo designers
Kwa kule pia wanazalisha batiki.
tumestop kwanza.
Kwa nini?
Na tunaangalia na unampa mtu ujuzi na akishamaliza hapo unamsaidiaje? Sababu soko lake la batiki yani mara nyingi zikitengenezwa ujue nina oda ya huku.
Aha.
Wao kwa wao kule ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo una kazi ya kutafuta masoko kwa ajili ya vijana wako. Okay. Sasa kama ni hivyo, wale pia umewafundisha ujuzi wa kushona, watamshonea nguo nani? Au watu wa kule wanavaa nguo za kushona pia?
Sana. Sana.
Siku za masoko hivi.
Watashona uniform za watoto, watawashonea watu nguo, wanashona na kwa darasa linalokuja tunapeleka pia, na nataka ninunue ya majora kwa nashona madera na kuuza huko. Yeah, kwa wale ambao tayari sasa wale 10 bora ambao wana nafasi yao pale Mpui, wao tayari wanakuwa nani, kuna ajira ambayo tumewaandalia kwamba mimi nitakachokifanya, pesa zitakapopatikana watanunulia yale manani ya kushonea madera, ile vile vitambaa vya madera watapelekewa. Kwa kazi yao wanashona, inauzwa, wanalipwa. Tayari mimi na huwa najitahidi katika vitu ambavyo nawafundisha na at least kuwatafutia na masoko ya vitu vyao.
Ya vitu. Okay. Ambacho ni kitu kizuri kwa sababu mtu anatamani na changamoto kubwa ni masoko. Ehe. Kwa mwaka 2024 tayari mkakati ndio huo wa bakery na hao wengine kuendelea pamoja na cherehani. Una mpango wa kutanua pia matawi kwenye vijiji hicho cha huko Rukwa ama kuleta huku hicho huo mradi?
Plani yangu hapa Sauda, nimeshapeleka nyumbani, nataka kuendelea sehemu nyingine. Nyumbani kutaendelea, nataka sana ndani mikoa ambayo iko karibu na Dar es Salaam.
Aha. Kwa mfano Morogoro hapo ama Bagamoyo.
Morogoro, lakini nadhani sana sana Bagamoyo. Jicho langu liko Bagamoyo.
Aha. Okay. Nitashukuru kukuona ukienda Bagamoyo, nitakuja pia kukutembelea Bagamoyo.
Karibu always. Mimi na wewe tuko pamoja mpaka tuhakikishe tunafanikiwa jambo letu.
Basi sawa. Kwa kumalizia, unamwambia nini binti ambaye labda alipitia matatizo akapata ujauzito popote alipo Tanzania anapotuangalia, namna ambavyo binafsi wewe unaweza ukamsaidia aidha kwa maneno ama kwa ushauri, lakini pia ni namna gani unafikiri sisi kama jamii tuweze kuhakikisha hawa mabinti wanapata nafasi ya pili, aidha ni mzazi huko na binti alipata ujauzito, sio kumweka tu nyumbani na kuendelea na mambo mengine. Wapo wanawake wengi sana wamefanikiwa, walifanikiwa kwenye maisha yao licha ya kwamba waliwahi kuwa wajawazito na wakakatisha masomo, lakini baadaye waliamka na kuendelea.
Wito wangu kwa binti, kwa Kiswahili wanasema kuteleza sio kuanguka, si ndio? Yaani ile mentality kwamba nimepata mimba basi maisha yangu ndio yameisha, hapana. Everybody deserves a second chance. Na kama ukiweza kujiaminisha wewe na ukajaribu kwa kila namna kujikwamua, unaweza. Unaweza. I'm not promoting, si hamasishi muende mkabebe mimba kwa sababu nimesema bado unaweza kuishi, hapana. Ndoto zako zitafikika kirahisi sana kama Usipopata mimba. Umenielewa? Usipopata mimba unaweza kutimiza ndoto yako, itakuwa njia yako ya kukamilisha ndoto yako itakuwa ni rahisi. Ukishakuwa na mtoto, yes, ukweli ni kwamba njia itakuwa ina
Ina milima na mabonde.
milima na mabonde, lakini pia unaweza. Umeona eh? Na kwa jamii inayotuzunguka ikitokea binti amenani hivyo, tusimkatie tamaa. Yeye tukimkatia, sisi tusipomkatia tamaa, tutampa hata moyo wa yeye kutokata tamaa. Tujaribu kwa kila na Mama Samia ameruhusu watoto kurudi shuleni. Hebu tutoe support ya kutosha pale inapowezekana, tusaidiane. Yeah.
Tubaki na watoto wao nyumbani na nini.
Tubaki na watoto, mpe fursa arudi tena shuleni, atakusaidia wewe na huyo mnani mtoto hapo. Na yule mtoto sio laana.
Nitaka kujua wao wanakuja kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi hapo darasani?
Wanaingia asubuhi saa 3, saa 10.
Wanatoka? Wanakula? Kuna chakula?
Yeah.
Ah, for free ama wananunua?
Hapana, wananunua.
Wananunua. Okay, bei rahisi lakini.
Yeah, of course.
Kama shilingi ngapi?
Kuna wengine wanachukua kama fursa hapo hapo, anatoka anapika anaenda wauzia wenzie pale.
Ah, okay.
Yeah.
Buku buku 2000 hivi.
500 wewe
Ah.
2000.
Eh.
Hiyo 2000 ni hela ambayo anapewa akifanya kibarua kwenda kulani kupalilia kwenye shamba la mtu kwa siku nzima.
Okay. Kwa kule chakula 500.
200, 500. Sina uwezo, ningekuwa nina support ya kutosha, ningeweza kuprovide na chakula kwa sababu wangekuwa wanapika wenyewe.
Yeah, of course. Kama wanaweza wako wengi wanapeana tu zamu.
So hayo ni malengo, hayo ni malengo ya baadaye. Kama tukiendelea kupata support ya kutosha, kama watoto wao watakuwa wanapewa uji, wao watakuwa wanapika chakula, wanapokezana.
Yeah. Na ndio maana nikafikiria wazo la kulima, labda mnaweza mkalima chakula cha nyinyi kutumia pale pale, whether ni mboga mboga ama ni mahindi mkapanda, unga ukipatikana wakala wenyewe, maisha yakaendelea.
Tukishapata eneo, hiyo vitu vyote vinafanyika. Yeah.
Najua watu wa Mpui na serikali ya Rukwa wanakusikia hivi sasa, kwa hiyo kuna namna wanaweza wakalichakata ili, kwa sababu unasaidia jamii moja kwa moja. Mimi nikushukuru sana mkurugenzi. Kuna la ziada?
Nashukuru sana. Niseme tu nashukuru sana Sauda kwa kuwa uko pamoja na mimi siku zote, na kwa namna ya pekee nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Sumbawanga kwa jinsi alivyoweza kuihandle situation yangu, nikwambia changamoto nilizozipata. Nimshukuru Dasi wa mkoa wa Rukwa kwa alipata short notice kuja kwenye mahafali, alikuja na ameupokea mradi vizuri na ni watu ambao tunashirikiana. Yaani serikali ya mkoa wa Rukwa kwa kweli imenipokea vizuri, naomba nitoe shukrani. Na uongozi wa kijiji cha Mpui tulitofautiana, lakini baadaye tumekuja kuwekana sawa na wamekuja kurealize ni watu ambao tunafanya nao kazi vizuri tu. Na mdogo wangu ambaye ananisaidia kusimamia namshukuru sana, na zaidi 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 mlezi wao dada Ikupa Kipagile. Yuko vizuri, namshukuru sana. Yaani namshukuru mno, na unajua mimi sina cha kumlipa Mungu kwa sababu anayefanya pia ni kazi ya Mungu.
Namna kwa maneno hayo ya mkurugenzi tunamsikiliza pia dada Ikupa ambayo yeye ndio msimamizi ama mlezi wa wasichana hawa. Tusikie kile ambacho anatuambia kufuatia darasa ambalo yeye mwenyewe amelisimamia mwanzo mpaka mwisho na kuona mabinti wakiwa wanamaliza kupitia kwenye mikono yake.
Ninao furaha kubwa sana kuhitimisha mafunzo ya Forward Motion. Kwa nini ninao furaha? Kwa sababu namna ambavyo watoto walikutana na changamoto za kila aina, namna nilivyokuta watoto wapo katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri. Namshukuru Mungu kuhitimisha kwa sababu leo hii nahitimisha, kila mtoto ana uwezo wa kutafakari maisha yake, kila mtoto ana uwezo wa kusimama mwenyewe, kila mtoto anajiamini, kila mtoto mpaka imefikia hatua, kuna wakati ilifika hatua walichukia mpaka watoto wao, lakini leo kila mtoto anampenda mtoto wake na anamlea kwa mapenzi yote, kwa sababu tayari amejitambua yeye ni nani, ametoka wapi na anakwenda wapi. Hivyo namshukuru Mungu sana kuhitimisha leo, kwa sababu nimehitimisha tayari mtoto amejitambua na anajielewa yeye ni nani. Moja, kabla tujaanza mradi, changamoto nilizokutana nazo, watoto walikuwa hawajiamini, watoto hawajielewi, watoto walikuwa wamekata tamaa, watoto hawaelewi hata nini maana ya maisha wala wao ni wakina nani. Lakini changamoto nyingine nilizokutana nazo baada ya kuingia Forward Motion, bado uelewa watoto ulikuwa mdogo, hawakujua wamekuja kufanya nini, wana malengo gani, wanataka waende wapi na wafike wapi. Namshukuru Mungu kwa kuwa Changamoto hizo tulizitatua, watoto wakawa wanaelewa wao ni wakina nani taratibu, mpaka sasa wamejitambua wao ni wakina nani. Changamoto kutana nazo nyingi. Nyingine changamoto zilizokutana nazo ni maneno mabaya ya watoto. Kuna wakati umekaa ofisini, watoto wanakufuata, mama, tunaitwa majina mabaya, tunaitwa kaya maskini, tunaitwa wasiojiweza, tunaitwa majina mabaya kihuni, tunaitwa majina mabaya kwamba yeye hao wazaa nyumbani ndio wanafanya mafunzo, msiende kufanya hao mafunzo jamani, hao ni waliozaa nyumbani waliokata tamaa, tabia zao mbaya, ndio maana wameenda pale. Kwa hiyo changamoto hizo zilikuwa ni kubwa sana, mpaka kufanya mtoto kuongea na mtoto, mtoto alizike kwamba si hivyo kama wanavyosema, we simama, pambana, achana nao. Ilikuwa kazi ngumu, lakini namshukuru Mungu wamejielewa. Lakini pia maoni yangu mengine kwa Forward Motion, naomba asichoke kutusaidia, manake yeye ndo tunamtazama, yani kwa macho yetu sisi tunamtazama yeye Forward Motion pamoja mkurugenzi wetu pamoja na taasisi yake. Lakini maoni mengine kwa serikali, ninaomba wadau mbalimbali, serikali, taasisi mbalimbali, au mtu yeyote anayetazama kwa sasa, bado tuna mahitaji mengi. Maombi yetu tunawaomba sana yeyote atakayeguswa na hawa watoto waliozaa chini ya umri, wanaoishi maisha magumu, waliokata tamaa, walionyanyasika, waliodharauliwa, tunawaomba jamani, bado tuna mahitaji mengi, tunaombeni na nyie mtusaidie kama alivyotusaidia mkurugenzi wetu wa Forward Motion Vivian Silikwa, tunaombeni mumuunge mkono.
Naam, huyo ni dada Ikupa kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya. Pia tunakupongeza kwa kazi hiyo. Kwa hiyo sisi kama wasichana tuendelee kumpa moyo ili aendelee kutufundisha vizuri, na wale ambao wanaingia sasa kwa mara ya pili, basi huyo ndo mlezi wao. Kwa leo tunamaliza hivi, nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Sauda Hussein, lakini pia unaweza kuendelea kuwasiliana na mimi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda_Kidani Show. Nikushukuru sana, na kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Tafadhali usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi wa maandishi aidha kupitia WhatsApp ama message ya kawaida, na zote zitafika na nitakuunganisha moja kwa moja na yule ambaye ungetamani akusaidie. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine. Kwa sasa, kwa heri.